Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Wairia, muko pahala pa historia hapa Mumias, tukiwa Wangaland hapa Kenya. This is the only kingdom in the Republic of Kenya, na hii kingdom iko na kingdom zingine kule Uganda, karibu nne ziko across Uganda, lakini leo wametuma malkia wao na wafalme kutoka Uganda. So we have an international event today, Kakamega County, kusherekea the Wanga Kingdom, the centenary anniversary, kusherekea miaka 100 ya ufalme wa Wanga. So leo tunawakaribisha hapa siku hii ya kihistoria, tusherekee pamoja. Lakini vile PK Salasya, mbunge wetu wa Mumias East, kijana shupavu, mtetezi wa wanyonge, yeye amekuwa anapigania sana mambo ya miwa, mambo ya Mumias. Leo ako na mwenzake wa chama cha DAP Kenya, kijana shupavu sana, anaitwa Jack Wanami Wamboka, jirani wetu hapa Bumula. Hawa vijana wetu wawili, sisi kama wana DAP, wana Azimio, tumesema hatuwezi kubali watu watuletee mbolea fake, wapewe wakulima mawe na mavi ya punda, waseme ni mbolea. Hiyo ni ungwana kweli? Kwa hivyo tumewatuma, na nataka nishukuru Bwana Jack Wanami Wamboka, yeye tayari amewasilisha mswada wa kusema sababu ya mbolea fake, Linturi must, Linturi must. Hiyo Bwana PK, Bwana Wamboka, nimeona ndugu yenu mule kutoka Machakos ako hapa. Twataka tusikie next week huyu jamaa anaitwa Linturi amekuwa impeached, aende nyumbani na mbolea yake fake. Tuko pamoja? Wangapi mnasema Linturi must go? Hapa magharibi, hapa ndio tulipewa kiwango kikubwa cha mbolea fake. Utafiti unaonyesha in the sugar belt, Western hapa na bread basket ya Kenya hadi kule North Rift. This was the dumping ground of the fake fertilizer. And today we stand in solidarity with the MPs kusema Linturi should go home na mambo ya mbolea fake ikwishe namna hiyo. Sawa sawa. Vile vile tunasema mgomo wa madaktari. Sisi twataka Bwana Ruto hawezi sema hana pesa ya kuandika madaktari waje Ekero, waje Mumias watibu wananchi, lakini ana pesa ya kuleta maofisi ya CAS kupeana marafiki zake maofisi na walianguka kura. Hiyo ni ungwana kweli jamani? So tuko pamoja. Nataka msikie marafiki wetu, wageni wetu siku ya leo.